Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu na tutaanza na Mheshimiwa Sonia Magogo, baadaye Mheshimiwa Halima James Mdee ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja iliyo mbele yetu. Lakini kabla sijaanza kuchangia, nianze kwa kuwapongeza wenyeviti wetu wa kamati kwa wasilisho zuri. Nijielekeze sasa moja kwa moja kwenye kuchangia kwenye kamati ya uwekezaji ambayo ndio kamati niliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua dhamira kuu ya serikali kuwekeza katika mashirika ya umma ni pamoja na kukuza uchumi wa nchi, kuchochea maendeleo ya sekta mbalimbali na kutengeneza ajira kwa wananchi. Pamoja na haya yote, tumekuwa tukishuhudia serikali ikiwekeza fedha zake kwenye baadhi ya mashirika, lakini mashirika haya miaka yote yamekuwa yakizalisha hasara. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kwa nini serikali iendelee kuchoma pesa zake kwenye mashirika haya ambayo hayana tija. Kwa sababu serikali imekuwa ikitoa mitaji yake kulingana na mahitaji ya mashirika yale, lakini unakuta mashirika mengine yanafanya vizuri sana na mashirika mengine yanashindwa hata kutoa gawio kwa serikali. Kwa hiyo badala ya kuendelea kuiangalia haya mashirika ambayo yamekuwa yakizalisha hasara kila mwaka, ningeishauri serikali iangalie kwa upande wa viwanda. Nikitolea mfano wa mkoa wangu wa Tanga. Mkoa wa Tanga tumejaliwa kuwa na viwanda vingi sana, lakini vile viwanda sasa hivi vimegeuka kuwa magofu. Mfano, tulikuwa na kiwanda cha chuma, kiwanda cha mbolea, kiwanda cha mkonge, matunda na chai. Hivi viwanda vyote sasa hivi havifanyi kazi. Iwapo serikali itaviangalia hivi viwanda na kuviwezesha, nina imani vinaweza kuleta tija katika mapato na vile vile kuongeza ajira kwa wananchi wetu. Lakini kwa upande mwingine nigusie mashirika yenyewe ambayo serikali inaweka mitaji yake. Hizi taasisi unakuta zenyewe kwa zenyewe wakati mwingine zinasababishana kurudishana nyuma na kuweka ugumu katika. Hii ni kwa sababu utakuta taasisi moja inaihudumia taasisi nyingine kwa mkopo, lakini imekuwa ni ngumu sana zile taasisi kurejesha ile mikopo kwa wakati, hivyo kufanya ugumu katika utendaji wa hizi taasisi. Lakini tuchukulie mfano mashirika ya hifadhi ya jamii. Haya mashirika sehemu yake kubwa ya uendeshaji yanategemea michango ya wanachama ya kila mwezi, lakini unakuta michango ile ya wanachama inakatwa vizuri kwenye mshahara wa mwanachama, lakini haipelekwi kwa wakati ama haipelekwi kabisa sehemu husika, na hii kupelekea mifuko yetu hii ya hifadhi ya jamii kufanya kazi katika mazingira magumu sana. Hivyo niiombe serikali Iangalie ni namna gani inaweza kusaidia haya mashirika ambayo yamekuwa yakitoa huduma, mwisho wa siku hayapati mrejesho wa fedha ili yaweze na yenyewe kutekeleza majukumu yake. Sambamba na hayo, ningezungumzia swala la ubunifu. Unakuta mashirika yetu haya yana fursa nyingi sana ambazo yangeweza kuzitumia na kupata kipato ambacho kingewasaidia kujiendesha wakati wanasubiri ruzuku za serikali. Lakini kwa kushindwa kutumia ubunifu wao, wanakaa muda mrefu bila kutekeleza majukumu yao kwa sababu ya kukosa ruzuku. Na sio hilo tu, hata kwenye kujitangaza. Sisi wenyewe kama wajumbe wa kamati tulikuwa tunakwenda maeneo mengine tunashangaa. Tunakuta bidhaa ambazo ni nzuri sana, lakini sisi wenyewe hatufahamu kama zile bidhaa zinatengenezwa mahali pale ama zinapatikana pale. Kwa hiyo kwa kujitangaza, haya mashirika yatasaidia kukuza kipato chao na kuweza kupata gawio kwa serikali. Lakini pia niipongeze ofisi ya msajili wa hazina kwa jitihada zao walizofanya na wanazoendelea kufanya na kupelekea kupata gawio zuri kwa mwaka 2018-19. Na pia niombe serikali iangalie yale yaliyoainishwa kama changamoto na msajili wa hazina, ikiwemo mfumo hafifu wa TEHAMA, sheria ya msajili wa hazina, ongezeko la mahitaji ya watumishi wenye utaalamu na kukosekana kwa mfumo wa fedha za uwekezaji. Sambamba na hayo, pia na mimi ningekazia kwamba hii ofisi ya msajili wa hazina iongezewe bajeti kutokana na ukubwa wa kazi yake ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi na tupate kile tunachokihitaji. Na kwa upande wa ofisi ya msajili wa hazina, ningependa kuishauri wafanye audit management za mara kwa mara kwa haya mashirika na taasisi ambazo serikali inawekeza fedha zake. Kwa sababu tumeshuhudia hapa kuna mashirika yalikuwa yanasema kwamba hawawezi kutoa gawio, lakini baada ya kupewa siku 60 wameweza kupata, wengine wameshaanza kuleta gawio. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wakati mwingine taarifa wanazotoa zinakuwa sio sahihi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Sonia Magogo. Tunaendelea.